Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Habibina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun waj'alna min awliyaika fa inna awliyaaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma innakum ayyuha ad-dalluna al-mukaththibun la'akiluna min shajarin min zaqqum famali'una minha al-butun fasharibuna alayhi min al-hamim. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia 51 katika surati Al-Waqi'a. Kauli ya Allah tabaraka wa taala akifanya atfu kwa thumma, ambayo atfu yake ni tartib wa tarahi, kupangilia sentesi na maneno yaliyopita na yaliyofuata, lakini baada ya muda, inachukua muda kidogo, tofauti na atfu ya fa au atfu ya wao. Huko nyuma mpaka Allah akaleta atfi na thumma, ameanza kuwaelezea watu waovu. Kama mtakumbuka, katika makundi matatu ambayo yatapatikana katika siku ya Kiyama, as-sabiqun as-sabiqun, ashabu al-yamin wa ashabu shimal. Tulielezea vizuri katika darasa yetu ya jana, lakini na darasa zilizopita kabla ya jana. Jana tulizungumzia zaidi watu wa kushotoni, wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmumin la baridin wala karimin innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala al-hinthi al-azim wa kanu yaquluna a idha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun. Na walikuwa wakisema kwamba hivi tutakapofariki, tutakapokufa tukiwa ni udongo na mifupa iliyochakachika, a inna lamab'uthun, hivi ni kweli tutafufuliwa tena? Awa abauna alawwalun, au wale baba zetu waliopita mwanzo pia wale watafufuliwa? Mbona siku nyingi mno tokea kufariki kwao, itakuwaje tena wawe na viwiliwili, wawe na uhai tena? Allah akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, au makafiri wa Makka na makafiri wa ulimwengu wote, kul, sema Muhammad, kuwajibu hao, innal awwalina wal akhirin, hakika walioondoka mwanzo na watakaoondoka mwisho katika dunia hii, la majmuuna, kwa hakika imekuja kwa taukidi, kwa hakika watakusanywa, Ila miqati yaumin ma'lum, katika wakati wa siku maalum, katika kipindi cha siku maalum watakusanywa wote, wa mwanzo na wa mwisho. Thumma innakum ayuha dhaluna almukadhibun, kana kwamba Allah anafanya atfi kwamba mtakusanywa nyinyi makafiri wa mwanzo na wa mwisho katika muda wa siku maalumu, kisha waambie hao makafiri, ewe Muhammad, thumma harfu atfi innakum ayuha dhaluna almukadhibun, hadhihi jumla ma'tufa, imeatufia kwenye kul innal awwalina wal akhirin thumma innakum ayuha dhaluna almukadhibun, kisha waambie enyi mliopotea kuacha uongofu, adhaluna, mliopotea anil huda, mkaacha uongofu, almukadhibuna biamri lba'thi, ambao mnakadhibisha kwamba mtafufuliwa tena. Waambie hawa kwamba pamoja na yote, la akiluna min shajarin zaqum, nyinyi mtakuwa ni wenye kula katika mti wa zakum. Thumma innakum, kisha hakika ya nyinyi, ayuha dhaluna, enyi mliopotea kuacha uongofu, almukadhibun, ambao mnakadhibisha jambo la kufufuliwa. Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Sema kuambia hao makafiri ambao yunkiruna anil ba'th, wanakanusha na kukataa kabisa kwamba itafikia wakati mwanadamu atafufuliwa. Waambie na hapa kwa jina la Mola wangu mlezi, la tub'athunna, kwa hakika mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtaelezwa yote mliyoyatenda mlipokuwa katika dunia. Wadhalika ala Allahi yasir. Allah anasema hayo ya kuwafufueni, kuwahisabuni na kuwalipeni, yote hayo kwa Allah tabaraka wa taala ni mepesi. Haiwi jambo la kiyama. Allah anasema kama kupepesa jicho la mtu, na vile vile kuhesabiwa na kulipwa wanadamu haitochukua uzito wote kwa Allah tabaraka wa taala. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah yeye anahesabu kwa sababu tu ya kutaka kuonyesha sifa yake ya uadilifu, lakini yeye anapotaka jambo huwa vitu vyote viko dhahiri kwake yeye kamilifu. Ile kuwahesabu watu na kuwakusanya watu ni kutaka kuonyesha lile jina lake la kwamba yeye ni adlu, mtu asije akalalamika kwamba mbona mimi umeniingiza kwenye moto wala ukunishuhudilisha makosa yangu. Lakini Allah yeye ni qadiru ala kulli shay. Kwa hiyo Allah anasema thumma, kisha innakum ayuha dhaluna, enyi wapotevu wa kuacha uongofu, almukadhibun, ambao mnakadhibisha kufufuliwa, la akiluna min shajarin min zakum, mtakula ukiwa kwenye moto, mtakula mti wa zakum. Mti wa zakum ni mti ambao ni wenye miba mno, ni mti ambao hata wasfu Allah tabaraka wa taala aliusifu mti huu ni wasfu wa kutisha. Adhalika khairun nuzlan am shajaratu zaqum inna ja'alnaha fitnatan lidhalimin innaha shajaratun takhruju fi asli jahim tal'uha ka'annahu ru'usu ash-shayatin.
Fa innahum la akiluna minha famaliuna minha albutun. Hata wasifu wake Allah aliusifu mti huu ni mti wenye kutisha ambao ndio itakuwa ni chakula cha watu wa motoni. Watakula kwa sababu watakuwa na njaa iliyopitiliza. Jana tulizungumza kwamba peponi watu hawatakuwa na njaa wala hawatakuwa na mbivu, si ndivyo tulivyozungumza? Allah tabaraka wa taala ataondolea shida zote walizokuwa wakiwa nazo katika ulimwengu. Mojawapo ni kusikia njaa, hiyo ni shida. Mojawapo ni kusikia kiu, hiyo ni shida. Lakini motoni shida hizo zitakuwepo. Watu wa motoni watasikia njaa mno, watu wa motoni watasikia kiu mno. Watakaposikia njaa, basi chakula chao itakuwa ni shajaratu min zaqqum. Adhalika khairun nuzulan am shajaratu zaqqum. Je, hayo mema yote ambayo wamefanyiwa watu wa peponi ni bora, ni makaribisho bora, au makaribisho bora ni mtu kukaribishwa na mti wa zaqqum? Innaha shajaratun inna ja'alnaha fitnatan lidhalimin. Allah anasema sisi tumeufanya mti wa zaqqum ni mtihani mkubwa kwa watu madhalimu walioingia motoni. Ameufanya ni mtihani mkubwa. Innaha shajaratun takhruju fi asli jahim. Huo mti wa zaqqum ni mti ambao umemea katikati ya moto, ni mti ambao umemea katikati ya moto. Sasa wewe angalia mwenyewe, moto kawaida yake ni kuunguza, tumeelewana eh? Na mti kumea kwake ni kupata maji, lakini kwenye shimo la moto hakuna maji, lakini mzakumu umenawiri. Allah anasema inna ja'alnaha fitnatan. Zingatia hapo, huo ni mtihani, sio mti wa kawaida, huo ni mtihani. Allah anasema innaha shajaratun takhruju fi asli jahim, huo mti wa zakum shina lake liko katikati ya moto wa jahim. Tal'uha kaannahu ru'usu shayatin, miche yake na matunda yake ni sawasawa na kichwa cha sheitani. Tulizungumza siku moja hapa habari za ya aya hii, tulisherehesha vizuri kidogo, sipendi, singependa tuirudie. Allah mti huu matunda yake ameyafananisha na vichwa vya shetani. Mshaona kichwa cha shetani eh? Lakini kwenye nadharia yako, kwenye mtazamo wako wewe wahisi shetani kichwa chake kikoje? Eh? Kama tutapa karatasi hapa mchore shetani, kila mmoja ataleta shetani lake hapa, mwingine na mapembe kichwa chake, mwingine meno yako kwenye mtosi, mwingine ili mradi tu, japokuwa hujamuona shetani. Na ndiyo tulisema siku ile kwenye aya hii Allah amefanya tashbihi majhuli bil majhuli, ambayo sio katika lugha ya Kiarabu, kufanya tashbihi kwa kitu kisichojulikana kwa kisichojulikana. Tashbihi katika lugha ya Kiarabu kinafanywa tashbihi, kinafananishwa kitu kisichojulikana kwa kitu kinachojulikana. Unaposema Muhammadun kalbaqara, Muhammad kama ng'ombe, tumeelewana eh? Yawezekana huyo unamuelezea Muhammad, kuna mtu amjui, kwa hiyo ataangalia ng'ombe ili amjue Muhammad alivyo. Kuna sifa wanashirikiana na ng'ombe. Muhammadun kal asad, lakini Allah anasema taluha kaannahu ruusu shayatin, matunda yake huo mzakumu. Nani ameona tunda la mzakumu eh? Hakuna hapo aliona, ni majhuli. Ruusu shayatin, ni nani aliona kichwa cha shetani? Hakuna, ni majhuli.
Kwa hiyo ni tashbihi majhulun, tashbihu majhulin bil majhul, kufananishwa kitu kisichojulikana kwa kinachojulikana. Lakini hajulikani sheitani kwa kuonekana, ni majuhuli sheitani kwa kuonekana, lakini ni maalumu sheitani kwa nadharia ya kila mwanadamu. Mwanadamu yote, hata mtoto kumwambia shetani huyo, atakimbia, na hajamuona babake, hajamuona shetani, mama yake, babu yake hawajamuona shetani. Lakini hata kitoto kidogo ukiambia shetani huyo, kashajenga nadharia kwamba ni kitu kibaya, kina mandhari mbaya. Kwa hiyo pamoja ni majhul fi dhahir, lakini fi nadharia wanadamu wote wanahisia kwamba shetani ni kiumbe chenye sura mbaya. Ndivyo ilivyo mti huu wa zakumu ambao ni chakula cha watu wa motoni. Allah anasema fa innahum la akiluna minha famaliuna minha albutun, wao wakisikia njaa mno ndio watakula huo mzakumu na utakuwa ukinenepesha matumbo yao. Ya, wanajaza matumbo lakini hamna faida. Allah amesema katika surati Al-A'la, la yusminu wala yughni min juu, hakinenepeshi chakula hicho wala hakiondoshi njaa. Ni adhabu kule kula kwake mzakum pekee ni adhabu, sio kama mtu anapokula chakula cha kawaida ambacho ataingiza vitamins, ataingiza proteins, atajenga mwili, ataondoa njaa. Lakini mzakum Allah anasema famaliuna minha albutun, watajaza matumbo tu, lakini njaa iko pale pale. Njaa ikiwazidi wanakula tena, njaa ikiwazidi wanakula tena. Thumma innakum ayuha dhaluna almukadhibun la akiluna min shajarin min zaqum, takula mti wa mzakum, famaliuna minha albutun, na mtajaza kutoka na mti huo matumbo, mtajaza matumbo tu kutokana na kula mti huo. Hakuna chengine zaidi ya kujaza matumbo. Ay famaliuna butunakum min tilka shajarati alkhabitha lighalabati aljuu alaykum, mtajaza matumbo kutokana na mti huo mbaya mno ambao mtakula kwa lazima kwa sababu ya kushikwa na njaa mno. Si kwamba watu watakula kwa sababu ni chakula, watakula kwa sababu njaa imewashika na hawana chakula. Yaani mtu anapata idtirar, ulazima wa kula, kama mtu ambaye au mnyama ambaye amekosa nyasi anakula nini wakati mwingine? Anakula udongo. Huko sehemu za Handeni na sehemu nyingine za wafugaji huko, wakati wa ukame ng'ombe anakula udongo. Wewe wafikiri udongo ni chakula cha ng'ombe? Kwa nini anakula udongo? Kwa sababu amekosa nyasi. Ndivyo watu wa motoni, sio kwamba kile ni chakula wanachokipenda. Njaa za wauma zimevuka katika kuwauma. Kwa hiyo kilichokuwa mbele yao ni mzakum, ndipo wanapokula kama adhabu Allah akiwaadhibu. Hapo wanaposhikwa na njaa, la akiluna min shajari min zakum, mtakula mti wa mzakum, famaliuna minha albutun, na mtakuwa ni wenye kujaza matumbo kwa kula mti huo. Fasharibuna alayhi min alhamim, wakishikwa na kiu watakunywa katika maji ambayo ni ya moto mno. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa ash-sharab, wakitaka maji watapewa maji ya moto mno. Allah akayasifu akisema bi'sa ash-sharab, ni kinywaji kibaya mno kuwahi kunywa mwanadamu.
Bisa sharabu, kwa sababu wakileta kutaka kunywa maji yale, Allah anasema yashwi wujuh, yanaunguza nyama za uso, wanashindwa kufikisha kwenye kunywa, lakini kiu kimewakaza. Mtu asubiri tena, achukua tena, apeleke, uso unaiva. Bisa sharabu wasaat murtafa, ni kinywaji bora, ni kinywaji kibaya mno, na ni makaribisho mabaya kabisa ambao wanapewa watu wa motoni. Allah tulinde na hayo. Kwa hiyo anasema fasharibuna alayhi min alhamim, na watakunywa wao kutokana na kiu kizito, watakunywa maji yaliyokuwa na moto mno, alladhi ishtadda ghalayanuhu, ambayo yamechemka mno. Fasharibuna shurbal him, fasharibuna shurbal him, watakunywa kama anavyokunywa ngamia mwenye kiu kikali. Alhim bimaana alibil alitash, ngamia wenye kiu kikali ndio wanaitwa alhim. Kwa hiyo watu wa motoni nao watakunywa kama anavyokunywa ngamia mwenye kiu. Sasa utaangalia kwamba ngamia anakunywa vipi maji, anavamia maana yake. Na ngamia Allah tabaraka wa taala amemfanya kiumbe cha maajabu kama alivyoeleza mwenyewe. Wanadamu na waangalie namna ngamia alivyoumbwa. Miongoni mwa maajabu, ngamia ana uwezo wa kuhifadhi chakula hata mwezi, na ana uwezo wa kuhifadhi maji hata mwezi kwenye mwili wake, akawa anakunywa kidogo kidogo na anakula kidogo kidogo. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat. Sasa kiumbe cha namna hii kinapokuwa na kiu kikali, wewe wahisi unywaji wake utakuwa vipi? Maana yake labda ana wiki 2 haja hapo kunywa maji, anatumia yale yaliyokuwa mwilini mwake. Wiki 3 anakunywa maji yaliyokuwa mwilini mwake. Sasa ndiyo yameisha, sasa kiu kimembamba na maji ameyaona. Wewe wahisi atakunywa vipi ngamia huyo? Atakunywa kwa kuyapupia, na atakunywa kwa vurugu ya hali ya juu ya kuchanganyikiwa. Pale anapoona maji kana kwamba kachanganyikiwa, atakunywa ovyo ovyo, kwa sababu mwili wake umekosa hifadhi ya maji, kiu kimemshika. Na watu wa motoni nao ndio hivyo hivyo, kwa sababu wanapokuwa na kiu kikali watawaambia watu wa peponi, an afidhu alaina mimma razaqakumullah, watawaambia watu wa peponi, jamani, kama kuna chochote kimebaki baki huko basi tutupie sisi maji na vyakula huko. Watu wa peponi watawaambia a, maji chakula vimeharamishwa na Allah kwa watu wa motoni. Takuwa wamekata tamaa sasa, wamekata tamaa. Sasa wanapopewa maji ya moto, wao watakuwa wanayakupia kwa sababu hawana maji ya kawaida, kiu kimewashika kama ni ngamia iliyomaliza maji kwenye mwili wake, ndipo hapo sasa wanapopupia maji. Kuna tashbihi hapo eh? Fasharibuna shurbal him, ay fasharibuna kashurbil him, watakunywa kwa kupupia kama anavyokunywa ngamia mwenye kiu. Kuna tashbihi ambayo unaita tashbihu baligh. Tashbihu baligh huwa ma udhifa adatu tashbih wa wajhu shabah fabaqiya mushabbah wa mushabbah bihi. Tashbihi baligh ni ile ambayo imeondolewa wajhu shabah na ikaondolewa adati au kitendakazi cha kufananisha, ikabakia mushabbah Wa mushabbahun bihi. Wenyewe watu wa balagha wanasema tashbihi hii ndiyo a'la tashbihati, tashbihi ambayo iko juu zaidi katika kuelezea balagha ya maneno ya mtu au katika Qur'ani, balagha ya kuelezea Qur'ani katika taabiri yake. Maana yake fasharibuna kashurbil him, watakunywa wao kama anavyokunywa ngamia katika kupupia. Sio kule kunywa kwa kawaida, kiu cha kawaida kimekushika, au utakunywa kama jinyama. Wao na wanyama hawana tofauti, kwa sababu wanakaushwa kule, kuchomwa, kuadhibiwa, lakini hawana cha kupozea mwili katika maji. Kwa hiyo wanapoambiwa kuna maji, hata kama ya moto kiasi gani, wanapopia. Allah tuhifadhi. Allah anasema hadha nuzuluhum yaumaddin, haya ndiyo makaribisho yao na maandalizi yao siku ya malipo. Watakaribishwa hivyo, watapokelewa hivyo. Lakini watu wa peponi mapokezi yao na maandalizi yao yatakuwa ni tofauti na watu wa motoni. Allah tuhifadhi na moto. Hadha nuzuluhum yaumaddin, haya ndiyo mashukio yao na mapokezi yao siku ya malipo ambayo ni siku ya Kiyama. Allah atawapokea hivyo na atawaandalia. Baada ya hapo, Allah tabaraka wa taala akageukia kuzungumzia ukubwa wake na uwezo wake. Anasema nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun, sisi tumewaumbeni nyinyi, basi sadikisheni kwamba mtafufuliwa. Wale wana imekuja laula, tulieleza pia laula kwamba ni inakuja kwa maana makuu mawili. Laula, maana ya kwanza ya laula, falaula tusaddiqun. Maana ya kwanza ya laula inakuwa ni maana ni harfu liimtinai liimtina, harfu liimtinai wujud, lakini inakuwa ni harfu liimtinai liwujud inapofuatiwa na ismu. Allah tabaraka wa taala anasema walaula dafu llahi nnasa ba'dahum biba'dhi lafasadatil ard. Hapa laula kwa sababu baada yake kuna ismu, dafu ni ismu masdar. Kwa hiyo laula hapa inakuwa harfu liimtinai liwujud, ay walaula dafu llahi mawjudun lafasadatil ard, ingelikuja hivi ambayo habari yake kawaida huwa ni mahdhuf, inakuwa ni mawjud inapokuja baada yake ismu. Lakini laula inapokuja fiili baada yake kama hapa, haiwi ni harfu liimtinai wujud, inakuwa ni harfu tahdhib wal hafd. Nahnu khalaqnakum, sisi tumewaumbeni nyinyi, falaula tusaddiqun, basi sadikisheni, aminini kwamba tutawafufua. Mbona hamsadikishi? Au mmejiumba nyinyi, sisi hatukuwaumba? Yupo anaosema hivyo kwamba yeye hakuumbwa. Kama umeumbwa, kwa nini wakataa kufufuliwa? Sasa maana yake ni kama wewe wakubali yupo Khaliq Albari Almusawwir, khalaqaka wa sawwaraka fi ayi suratin ma shaa rakabaka, limadha tunkiru alba'th, kwa nini unakataa kufufuliwa kama wakili umeumbwa? Kwani kuumbwa kwa mara ya kwanza na kurejeshwa mara ya pili kwenye umbile kwepesi ni kupi? Hakuna kwa Allah kuzito wala chepesi kwa Allah, yote viko sawa. Lakini kwenye nadharia ya kibinadamu kuanza jambo ambalo halina mfano kulibuni na kulirejesha kule katika mfano wake, kipi kizito? Nafikiri kuanza kitu mwanzo. Khalaqana Allah min al-adl, Allah ametuumba hakukuwa na mfano wa mwanadamu, yeye mwenyewe amebuni Adamu awe vipi. Kama ameweza hivyo Allah bila kufanya kopi sehemu na akapaste, atashindwaje sasa kutufufua baada ya kuwa ametuumba viumbe wake?
Baada ya kufufua. Hili jambo jepesi. Kwa hiyo Allah anatuambia pamoja, khas wanaambiwa wale wenye kupinga kufufuliwa na Allah tabaraka wa taala, nahnu khalaqnakum, sisi tumewaumbeni nyinyi. Yuko anobisha? Yuko anobisha kwamba kuumbwa na Allah? Kama hayupo mwenye kubisha, falaula tusaddiqun, mbona hamsadikishi kwamba mtafufuliwa? Makataa, msikadhibishe. Allah kwenye maelezo hayo pia akawaletea mifano mingine ili kuwaongezea uhakika. Allah anasema afara'aytum ma tumnun, nielezeni, nipeni habari. Je, mnaona vile ambavyo mnaviingiza kwenye matumbo ya wake zenu katika manii? Afara'aytum ma tumnun min amna yumni imnaan ay qadhfu almaniya fi rahimi imraa. Je, mnaonaje manii ambayo mnayarusha katika rahimi za wanawake? A antum takhluqunahu, nyinyi manii yale ndio mnayoyaumba yakawa kiumbe, am nahnu alkhaliqun, au sisi ndio tunayoyaumba yakawa kiumbe? Kama uamini kwamba utafufuliwa, kana kwamba Allah anawapigia mifano waangalie mwanadamu anavyoumbwa, watoto wao wanavyopatikana. Maana yeye mwenyewe mwanadamu awezekawa hajui, akujiona alivyokuwa mtoto, lakini Allah anawapigia picha kwamba waangalie watoto wao wanavyowatafuta mpaka kuwapata kuzaliwa. Wao wanapostarehe na wake zao, wao huacha kwenye matumbo ya uzazi ya wake zao maji ya uzazi tu, wanaacha maji ya uzazi, alafu Allah hushughulika sasa, kama ilivyokuja hadithi sahihi ya Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, hakika mmoja wenu umbile lake la kuumbwa linakusanywa siku ya 40 katika tumbo la mama yake yakiwa ni manii, siku 40 yanabakia kuwa manii. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, kisha ugeuka kutoka kwenye umanii kwenda kwenye pande la damu, siku 40 nyingine, 80 hizo. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha ugeuka kwenye udamu kwenda kwenye unyama, 40 nyingine za tatu hizo. Ni siku 120 ambazo ni sawasawa na miezi 4. Thumma yursalu ilayhi malak fayanfukhu fihi ruh wa yu'maru bikat al-arba, kisha malaika anatumwa akapuzie roho kwenye kiumbe kile ambacho kina miezi 4 tayari. Jibaba hapo haliji chochote, limeshamaliza kazi yake. Mama pia mzigo ule kabeba, hajui chochote kinachotendeka kwenye tumbo lake. Ni Allah ndiyo ametawala haya yote, yote haya ametawala. Wewe kazi yako kusema mke wangu tumbo kubwa siku hizi limeongezeka, na yeye kazi yake kusema mume wangu naona tumbo lazidi kuwa kubwa, basi hapo. Lakini yanayotendeka katika ilmu ya Allah tabaraka wa taala, uwezo wake wa Allah tabaraka wa taala, hakuna hata mmoja wao anahisi kwamba leo kumefanya shughuli fulani. Ni Allah ugeuza kiumbe kile. Nahnu khalaqnakum falaula tusaddiqun, sisi tumewaombeni nyinyi, hau hamsadikishi mpaka mkapinga kwamba hamtofufuliwa, au pia hamwamini kwamba sisi ndio tuliwaumba? Basi angalieni manii mnapoyaeka, kwa nini mmeweka maji alafu azaliwa mtoto? Kumefanyika nini?
Afara'aytum ma tumnun, nipeni habari. Je, mwaonaje maji ya uzazi mnayoyarusha katika matumbo ya wake zenu? A antum takhluqunahu, nyinyi ndio mnayoyaumba kuwa kiumbe yale maji, am nahnu alkhaliqun, au sisi ndio tunaumba? Nahnu qaddarna bainakum almaut, Allah anasema sisi tumekadiria kwenu nyinyi mauti, kila mmoja atakufa kwa wakati wake, kwa sababu kwenye ile harakati za uumbaji kama ilivyoelezea hadithi ya Ibn Mas'ud hapo. Tumeruka haya moja, eh? Sheikh, ulikuwa sinzia eh? Tumeruka hiyo, hatukusherehesha eh? Tumepita shekhe hapo. Mbona umezeka kabla? Na masa kijana, tutairudia inshallah, tutairudia. Sawa. A antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun, je, nyinyi ndio mlioyaumba maji hayo kuwa kiumbe au sisi ndio tulioyaumba yakawa kiumbe? Nahnu qaddarna bainakumul maut, sisi tumekadiria, tumewakadirieni nyinyi mauti, kufa. Maana yake kila mmoja ana siku yake ya kufa ambayo iliandikwa siku ile ikiwa ni mimba ya miezi 4 kwenye tumbo la mama yake. Ilikadiriwa ile siku ile ambapo malaika yule alikuzia roho, baada ya hapo akaamrishwa aandike mambo manne kwa ile mimba au yule mtoto ambaye anaumbwa mule akija duniani. Jambo la kwanza, riziki yake atakokula ulimwenguni kuanzia siku atakayotoka ya kwanza mpaka siku atakapoondoka duniani, vyote ni vimedraftiwa, vimewekwa sawa. Kitu cha pili, umri wake. Kila mmoja kashaandikiwa mule kwamba huyu ataishi miaka 40 duniani ataondoka, huyu ataishi miaka 30 duniani ataondoka, huyu ataishi siku moja, kuzaliwa tu na kuondoka. Haliondoki hilo wala haliendi kinyume cha hapo. Hilo la ngapi? La pili, mtu andikiwa. Mtu ataandikiwa ajali yake, labda kifo chake kitatokana na nini, kimeshapangwa. Mtu ataandikiwa siku ile matendo yake, huyu atatenda mema duniani au atatenda mabaya. Mwisho wa hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa wallahi alladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha ma'adhana Allahu minan nar. Wa inna ahadakum la ya'mal bi'amali ahli an-nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamal bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuelezea yote Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu uumbwaji wa mwanadamu tokea kwenye tumbo la mama yake, ikiwa mimba ina miezi 4 ishatiwa roho, Akawa ameandikiwa mambo manne ambayo ataishi nayo hayo hayo duniani. Mtume anasema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, mmoja wenu atafanya matendo ya watu wa peponi mpaka pepo ikawa iko karibu kama dhirai moja, lakini kadari ikamfuata akatenda mambo machafu akaingia motoni, mwisho wa umri wake. Allah tuhifadhi na hayo. Na mwingine akafanya mambo ya watu wa peponi ya motoni umri wake wote karibia mpaka mwisho wa umri wake, kadari ikamfuata vile alivyoandikiwa kwenye tumbo la mamake mimba ikiwa miezi 4, kadari ikamfuata akatenda matendo ya kheri mwisho wa umri wake, akafa akiwa mwema, akaingia peponi. Allah tujalie katika hao. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anawaonyesha wanadamu kwamba kama yeye ndiye muumbaji wenu na yeye ndiye atakayewakusanya na kuwahesabu, msilikatae hilo. Angalieni wanavyozaliwa watoto wenu, nyinyi kazi yenu kuweka maji tu, mweka maji tu, alafu Allah kazi yake ni kuyasupply yale maji, kuyatoa kwenye maji kuyapeleka kwenye unyama, kuyatoa kwenye unyama kuyapeleka kwenye kutoa kwenye damu kupeleka kwenye nyama, kisha anavishwa mishipa, mifupa, kuwekwa vijialama vya macho, midomo. Hii kazi yake Allah tabaraka wa taala. Kama taratibu zote hizo amezifanya Allah, sasa yeye ashindwaje kwa kiumbe chake hicho hicho ambacho alikiandaa na kukibuni kukirudisha tena kwenye umbile jingine? Hashindwi Allah. Nahnu qaddarna bainakumul maut, sisi tumewakadirieni kufa. Kuna ambao watakufa hawakufikisha umri wa baleghe, tumewakadiria. Kuna ambao tuliwakadiria watafika baleghe, kuna ambao tumewakadiria watafika uzee, kuna ambao tumewakadiria watafika vikongwe. Nahnu qaddarna bainakum al-maut, nyote tumewakadiria nyinyi kufa kwenu. Wama nahnu bimasbuqin, Allah anasema wala sisi si wenye kushindwa. Ala an nubaddila amthalakum, kuwabadilisheni maumbile yenu. Hatushindi sisi kuwabadilisheni maumbile yenu. Wanunshiakum fima la ta'lamun, na tukawaumbeni katika sifa ambayo nyinyi hamwijui tena ya kiakhera. Hatushindwi. Nahnu qaddarna bainakum almaut, sisi tumewakadirieni vifo vyenu. Wama nahnu bimasbuqin, na wala sisi si wenye kushindwa. Ala an nubaddila amthalakum, kuwabadilisheni maumbile yenu, kuwaletea mifano mingine. Wanunshiakum fima la ta'lamun, na tukawaumbeni katika sampuli ambayo hamuijui. Ndiyo pale Allah kama alivyosema kwa nyuma kuwazungumzia wanawake peponi, inna ansha'nahunna inshaa, ni maumbile ambayo sampuli yake sisi hatuyajui, hujapo kuyaona haya. Lakini Allah tabaraka wa taala akawazungumzia watu wa motoni, innal ladhina kafaru sawfa nuslihim naran kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab, watu waliokufuru tutawaingiza motoni, kila ngozi zao zinapochakachika kwa kuungua na moto tutawabadilishia ngozi nyingine. Duniani hatubadilishiwi maisha ya huko duniani, pamoja kuna krimu hizi watu wanabadilisha ngozi, lakini akiacha kujikrimu hii na anarudi vile vile kwenye hali yake. Lakini kule Allah atawabadilisha ngozi mpya watu wa motoni, kuonyesha kwamba maumbile ya kule Allah tabaraka wa taala atatuweka kwenye maumbile tofauti na tutarejeshwa kwenye umri mdogo sote rika moja, hata mtu awe ni kikongwe. Kwa hiyo Allah hashindi kwenye hili. Walaqad alimtum nash'ata al-ula, Kwa hakika imekuja kwa kasam, allamu waqi'at fi jawabi qasami mahdhuf taqdiruhu wallahi laqad alimtum an-nash'ata al-ula, kwa hakika mmejua maumbile ya mwanzo, mmejua namna mlivyoumbwa mwanzo, mmejua. Falaula tadhakkarun, mbona basi hamkumbuki mkakumbuka kwamba kutakuja maumbile mengine Allah atatuumba. Bado laula hapa ni harfu tahdhib wal haq. Walaqad alimtum an-nash'ata al-ula, kwa hakika mmeyajua vizuri uumbaji ule wa mwanzo Allah aliyomuumba mwanadamu. Falaula tadhakkarun, basi kumbukeni na muamini kwamba kuna kuumbwa kwengine, Allah atatuumba baada ya kufufuliwa. Afara'aytum ma tahruthun, je, hamuoni? Je, mwaonaje vile ambavyo mnavipanda katika ardhi? Allah anafanya tashbihi, au wanasema tashbihi alhal bilhal. Maana yake ninyi mtazikwa kwenye ardhi kama vile ambavyo mkulima anazika nini? Mbegu. Mbegu inapoingizwa ardhini, baada ya hapo inafanyaje? Inamea, inatoka. Na nyinyi mtazikwa kwenye makaburi, baada ya hapo mtatoka. Ndio maana akasema walaqad alimtum nash'ata alula, kwa hakika mmejua uumbaji wa mwanzo, mmeujua vizuri. Falaula tadhakkarun, basi kumbukeni kwamba kuna uumbaji mwingine mpya ambao utamkumba mwanadamu baada ya kufa kwake, atafufuliwa. Allah akafanya tashbihi, afara'aytum ma tahruthun, je, mwaonaje vile ambavyo mnavilima mnavipanda katika ardhi? A antum tazraunahu, je, nyinyi ndio ambao mnaviotesha? Am nahnu zariun, au sisi ndio tunavyoviotesha vile tunavyotia kwenye ardhi katika mbegu. Maana mkulima yeye anachoweza kukifanya ni kuandaa shamba. Baada ya kuandaa shamba, kutafuta mbegu ambayo anahisi kwamba itakuwa ni nzuri, alafu anaifukia kwenye ardhi. Akishamaliza hivyo, kazi yake imekwisha, anarudi zake nyumbani. Atakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ajaangalia je, kuna chochote kilichotoka. Lakini Allah si hivyo, Allah siyo hivyo. Kula yaumin huwa fi sha'ni, Allah siku zote yuko kwenye majukumu yake, siku zote. Wewe ukiingiza mbegu pale, Allah yeye huiamrisha ardhi iendane na mbegu ile, kwa sababu jani litokotoka la mbegu ile itakuwa ni nyembamba sana. Ardhi wakati mwingine inakuwa ni ngumu, kijani kile kidogo chembamba kile ambacho upepo ukiwa mkali kinakatika, chatokaje kwenye ardhi kikasimama vizuri kama si amri ya Allah tabaraka wa taala kuiamrisha ardhi iendane na jani lile? Wewe angalia mbegu yoyote ambayo imetoka siku ya kwanza, kaangalie ile jani. Hivi lile jani lina uwezo wa kupasua ardhi? Lile jani la siku ya kwanza lina uwezo wa kupasua ardhi? La, kalla. Lakini ni amri ya Allah tabaraka wa taala, ameifanyia taskhiri ardhi inaendana na maamrisho ya Allah na matakwa ya Allah. Kwa hiyo anauliza, a antum tazraunahu, nyinyi ndio mnaoziotesha zile mbegu mlizozipanda, am nahnu zariun, au sisi ndio tunaziotesha? Jawabu ni Allah. Kama mbegu nyinyi sio mnaziotesha, hata kufufuka kwenu tutawafufua kama tunavyozifufua mbegu kutoka kwenye ardhi. Kama tumeweza kuamrisha ardhi iache uwazi Jani jembamba laini litoke kwenye mgongo wa ardhi, kwenye tumbo la ardhi kuje juu. Vile vile sisi tuna uwezo wa kuiambia ardhi, toa kila kilicho ndani ya tumbo lako. Wa alqat ma fiha wa takhallat, ardhi tupa kila kilichokuwa ndani, ubakie bila kitu, na ardhi itafanya hivyo. Allah anasema lau nashau la ja'alnahu hutama, lau tungelitaka tungeifanya mimea hiyo kuwa ni mabua, hayana chochote, hayana chochote. Hutama au hashima. Hutama wanasema ni hashima, kama ilivyokuja katika surati Al-Kahf, hashiman tadruhu riyah. Tuelewana eh? Kwamba ataifanya sagini mabua ambayo upepo ukija yanayasukuma. Maana yake ni kwamba mwanadamu aweza akapanda mbegu vizuri kwenye ardhi, Allah akailea mbegu ile akaitoa, akailea, akailea mpaka ikafikia wakati mzuri, alafu Allah tabaraka wa taala analeta jua kali, analeta ukame. Baada ya kuwa mazao yalikuwa yakifurahisha, sasa yanakauka, yanapeperushwa, yanatokea hayo. Lakini Allah kwa huruma yake si yote anayoyafanya hivyo, kwa sababu kuna mahitaji ya kibinadamu kupitia kwenye mimea hiyo. Kwa hiyo anasema yeye ndiyo anaotesha hiyo. Lau nashau la ja'alnahu hutama, lau tungelitaka tungeyalifanya hayo mazao kuwa ni mabua. Fadhaltum tafakkahun, mkageuka kuwa mnahuzunika sasa, nahuzunika sasa. Mimi bwana, yalinipa matumaini mazao yangu bwana, alikuwa akija na furahi, angalia amebadilika, amekuwa brown yote sasa. Allah anasema mgegeuka sasa mkawa mnahuzunika baada ya kufurahi mwanzo, huku mkisema inna la mughramun, hakika sisi tumepatishwa hasara, kulima umetupa hasara. Bal nahnu mahrumun, bali sisi tumenyimwa katika yale tuliyokuwa tukiyatarajia. Lau nashau la ja'alnahu hutaman, tungelitaka tungelifanya mazao hayo mabua. Fadhaltum tafakkahun, mkageuka mkawa ni wenye kuhuzunika. Inna la mughramun, ukisema hakika sisi tumepata hasara. Bal nahnu mahrumun, bali sisi tumenyimwa yale tuliyokusudia. Sisi tumenyimwa yale tuliyokusudia. Yote hiyo ni mifano ambayo Allah anampigia yule anokataa kwamba atafufuliwa. Tumeelewana eh? Anasema tena, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, hivi amuoni maji ambayo mnayanywa? Haya maji ambayo mnayanywa, hivi hamyaoni? Maana yake kuna mazingatio makubwa kwenye haya maji tunayoyanywa, lakini liulul albab, kwa wale wenye akili. Kama mtu akili zake za kuvaa nguo tu na kutembea, hawezi akujua kuna mazingatio gani kwenye jambo hili. Lakini Allah anasema afara'aytumul ma, hivi hamuoni kwa mazingatio maji mnayoyanywa? A antum anzaltumuhu min almuzni, je, nyinyi ndio mlioteremsha kutoka mawinguni? Almuzni bimaana sahaba, nyinyi ndio mlioteremsha kutoka mawinguni. Am nahnu almunzilun, au sisi ndio tulioyateremsha maji hayo? Wa anzalna min almu'sirati ma'an thajjajan linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Tunateremsha kutoka katika mawingu. Mvua haitoki kwenye mbingu, mvua inatoka kwenye mawingu. Haya unayoona mawingu yanapita ndio mvua, lakini juu yake kule kule hakuna mvua, wala hawajui mvua nini. Anga ya kule kule, ukipita kama utapita wasafiri na ndege kule, mvua hamna, mpaka uje kwenye mawingu ndio utakuta kuna mvua. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema wa anzalna min almusirat, yale mawingu ameita musirat, Kwa sababu yanakamuliwa na pepo baada ya kutengeneza Allah mvua katika ardhi, kwenye maziwa, kwenye mito, kwenye bahari. Jua linapopiga kali, ule mvuke unaopanda ndio unakwenda kutengeneza mawingu. Mawingu yale alafu Allah tabaraka wa taala huyafanya mazito. Kwa hiyo zile pepo zinapokuja kupiga yale mawingu kwenda huku, kana kwamba yanakamua mpaka Allah anapotaka kwenye ardhi fulani, mvua ile inanyesha. Anafanya hivyo ni nani? Allah anasema nyinyi ndio mnafanya hivyo au sisi ndio tunafanya hivyo? Lau nashau ja'alnahu ujaja, lau tungelitaka tungeliyafanya maji yote kuwa ni ya chumvi mno, tungeliyafanya chumvi yote ujaja. Sijui mngekunywa nini maana yake, eh? Kuna maji ambayo ya visima haya wengine hawezi kuyanywa hata kidogo, mwambia maji haya yana chumvi, na wala hamna chumvi, ni ladha tu ndogo, lakini ingelikuwa yote yamekuwa chumvi kama ya bahari, tungelifanyaje? Lakini angalia Allah tabaraka wa taala ameuweka ulimwengu katika system ambayo mwanadamu hasumbuki. Maji yote yaliyokuwa ardhini asili yake ni yanatoka mbinguni, lakini Allah tabaraka wa taala ameyahifadhi kwenye tumbo la ardhi na kwenye maziwa kwa ajili ya manufaa ya mwanadamu. Ameyahifadhi kwa lengo la mwanadamu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye Allah amewaumbieni vyote vile vilivyokuwa kwenye ardhi viwe na khidma kwa insani. Kwa hiyo ardhi imehifadhi maji mengi sana kwa lengo la kwamba mwanadamu apate mukawimati hayatihi, zile source za maisha yake, kwa sababu maji ni uhai. Allah anasema waja'alna minal ma kulla shay'in hayy wallahu khalaqa kulla dabba min ma'in faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlaini wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu Allahu ma yasha. Allah kila kitu anakiendesha kwa maji. Uhai wa kila kitu ni maji. Hata macho yako kuona vizuri kwa sababu mwili wako una maji. Masikio yako kusikia vizuri kwa sababu mwili wako una maji. Mwili wako huwa active kwa sababu mwili wako una maji. Ukikosa maji hata kwenye mwili, uhai wako uko hatarini. Kwa hiyo anauliza, aantum anzaltumuhu min almuzni, yeye nyinyi ndio mlioyateremsha maji kutoka mawinguni, am nahnu munzilun, au sisi ndio tulioyateremsha? Lau nashau ja'alnahu ujaja, tungelitaka tungeyafanya maji ya chumvi mno. Falaula tashkurun, basi shukuruni neema za Allah. Kama ni hivyo, maji yamsumbuki kuyapata katika dunia, falaula tashkurun, basi mshukuruni Allah tabaraka wa taala kwa neema yake kubwa hiyo. Tumeelewana? Tumalizie, afaraaitumun nara allati turun, je, mwauonaje moto ambao mnaukoka? Huu moto nao pia una mazingatio, ni neema. Mwauonaje moto ambao mnauwasha? A antum anshatum shajarataha, je, nyinyi ndio mliotengeneza mti wake huo moto? Am nahnu almunshiun, au sisi ndio tuliotengeneza na kuumba? Kuna miti maalumu ambayo ukipekecha, wale watu ambao wamekaa vijijini wananielewa nikisema hivi, asili ya moto ni mti ambao ukichukua mti huu kigongo hiki na kigongo ukipekecha, Unapata moto. Watu wa enzi hizo kabla kibiriti hizi hazijapatikana, teknolojia ya kibiriti haijapatikana. Na nyinyi Wamasai pia mwatumia vipi? Mwatumia mpaka sasa hivi? Mwafanyaje?
Hawa tunaenda kwenye mapori,
Eh.
hii hapa hapa kama hivi watu kutoka hapa, alafu mwingine
Eh. Unapekesha, unaweka nyasi pale.
na nyasi au maji ya tembo.
Inawaka kabisa, mnachoma nyama pale, mnachinja. Lakini
Jamani.
zamani mlikuwa mchinji. Kwa hiyo ni mti maalum ambao Allah ameutaja. Qur'an kuacha kitu, mafaratna fil kitabi min shay. Tumeona? Kwa hiyo Allah anauliza, a antum ansha'tum shajarataha, nyinyi ndio uumba mti wake huo moto, am nahnu munshiun, au sisi ndiyo tumeutengeneza na kuumba? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, Allah anasema sisi tumeufanya moto huo kuwa ni mazingatio. Maana yake unapouona moto huu wa duniani uwe na mazingatio na moto wa jahannam. Msipikie tu mkala, msichome tu. Tumeelewana? Moto huu yatakiwa uwe ni mazingatio ya moto wa akhera. Haya, kama moto huu kidole kupeleka na ungua hivi, je, wa akhera ambao mtu ataingizwa? Allah alifanya uwe na mazingatio. Kwa hiyo Allah anasema nahnu ja'alnaha tadhkira, sisi tumeufanya moto huu wa dunia kuwa ni mazingatio ya kukumbuka moto wa akhera. Wa mataan lilmuqwin, na tumeufanya moto huu kuwa ni manufaa kwa wasafiri. Mbugani, watu wameenda mbugani huko, hawana kibiriti, hawana chochote, basi ni manufaa wanatumia mti huu kuwashia moto. Fasabbih bismi rabbika alazim, basi wewe Muhammad sabihi, takase Mola wako, takasa jina la Mola wako aliyokuwa mkubwa na mtukufu, kwamba neema zote hizo zimekuja, msabihi Mola, kana kwamba tuambiwa sisi. Akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake na sisi tuambiwa sisi kwamba turekebishe nyendo zetu, tujifungamanishe na Allah, kumshukuru neema zote hizo. Fasabbih, msabihi Mola wako, nazihu wakadisuhu, takase jina la Mola wako ambaye ni mtukufu, kwa sababu amekufanyia mambo ya aina mbalimbali kama mwanadamu. Dunia hii umekuta muhayyaa, imeandaliwa salama kabisa. Tumwombe Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake na baraka zake atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, maswali?